Mwaka wa 2021, Bodi ya Baraza la Mitihani ya Tanzania iliidhinisha kutangaza rasmi kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliokuwa umefanyika tarehe 8 na tarehe 9 Septemba mwaka wa 2021. Katika mtihani huo wa kumaliza elimu ya msingi, jumla ya watahiniwa 1,132,084 ndio waliokuwa wamesajiliwa kufanya mtihani huo, wakiwemo wasichana 584,614 sawa na asilimia 51.64 na wavulana 547,470 sawa na asilimia 48.36. Kati ya watahiniwa hawa waliokuwa wamesajiliwa kufanya mtihani huo, watahiniwa wenye mahitaji maalumu walikuwa ni 3,238 sawa na asilimia 0.29. Watahiniwa 1,108 na 23 sawa na asilimia 97.87 ya waliosajiliwa kufanya mtihani huu. Kati ya hawa tunaosema watahiniwa wako 574,998 sawa na asilimia 98.36 waliweza kufanya mtihani huu wasichana, lakini wavulana walioweza kufanya mtihani huu walikuwa 533,025 ambao ni sawa na asilimia 97.36. Kwa bahati mbaya watahiniwa 24,061 ambao ni sawa na asilimia 2.13 hawakuweza kufanya mtihani huu kwa sababu mbalimbali zikiwemo za ugonjwa na utoro. Hali ya matokeo, takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 907,820 kati ya watahiniwa 1,107,460 waliotunukiwa matokeo wamefaulu mitihani hii. Watahiniwa hawa waliweza kupata alama 121 na 300. Mtahiniwa yoyote anayepata alama kati ya 121 hadi 300 anakuwa amefaulu mtihani huu. Idadi hii ya watahiniwa waliofaulu mtihani huu ni sawa na asilimia 81.97 ya waliofanya mtihani. Na ukiangalia hawa watahiniwa waliofaulu, wasichana wako 467,967 ambao ni sawa na asilimia 81.43 ya wasichana waliokuwa wamefanya mtihani huu. Lakini wavulana waliofaulu wako 439,835. Wavulana hawa ni sawa na asilimia 82.56 ya wavulana waliokuwa wamefanya mtihani huu. Mwaka ukiangalia waliokuwa wamefaulu mtihani huu mwaka jana na wakapata fursa ya kwenda sekondari walikuwa 833,672, na hivyo lipo ongezeko la jumla ya watahiniwa mwaka huu 74,130 waliofaulu ukilinganisha na wale wa mwaka jana, yani mwaka wa 2020. Ongezeko hili la watahiniwa waliofaulu mitihani hii mwaka huu ni sawa na asilimia 6.69 ya waliofaulu mitihani. Mchanganuo Wa jinsi walivyofaulu kwa madaraja mbalimbali, daraja A, B, C, D na E, mtauona kwenye jedwali la takwimu litakaloambatishwa na taarifa hii. Takwimu za ufaulu kimasomo zinaonyesha kuwa ufaulu wa masomo yote upo juu ya wastani isipokuwa ufaulu wa somo la Kiingereza ambalo ufaulu wake uko chini ya wastani, yaani lina ufaulu wa asilimia 48.02. Watahiniwa wamefaulu zaidi katika somo la Kiswahili ambapo ufaulu wake ni asilimia 88.50. Mchanganuo wa ufaulu kwa masomo mbalimbali ukilinganisha na mwaka jana pia mtauona kwenye jedwali la takwimu lililoambatishwa na taarifa hii. Takwimu za ufaulu vile vile zinaonyesha kuwa watahiniwa 10 bora kitaifa wamebainishwa. Mtahiniwa wa kwanza ni Eluleki Everest Haule, na huyu anatoka shule ya Sante Anne Maria Dar es Salaam. Wa pili ni Happy Joseph Deus anatoka Twibo Kimara. Watatu ni John Chacha Charles anatoka Twibo Kimara. Wa nne ni Joshua Mahende Jacob anatoka Twibo Kimara. Watano ni Eva Sebastian Chengula anatoka Fount of Joy Dar es Salaam. Sita, Joktan Samuel Matara toka Twibo Kimara. Saba, Barnaba Jumane Magoto Twibo Kimara. Nane, Rahima Ombi Juma Mtuki Highland Dar es Salaam. Tisa, Juliana John Shimbala Sante Joseph Dar es Salaam. Na 10, Jacqueline Manfred wa kutoka Masaka Dar es Salaam. Takwimu vile vile za matokeo zinabainisha kuwa shule ya kwanza kitaifa kwa ubora wa ufaulu ni Grayak iko Mara, ya pili ni St. Peter Claver iko Kagera, ya tatu ni Loken Hill Shinyanga, ya nne ni Kemembos iko Kagera, ya tano Bishop Keisa iko Kagera, Kwema Modern Shinyanga, ya sita Sante Margaret Arusha, saba Waja Springs Geita, nane Kadama Geita na ya 10 Chalinze Modern Islamic Pwani. Tukiangalia shule 10 zilizokuwa zinaongeza ufaulu miaka mitatu mfululizo, na zenyewe unapanda tu. Ya kwanza kwa mlolongo wa kuongeza ufaulu zaidi inaitwa Bugando Kagera. Ya pili Nyakadoni Shinyanga, tatu Manyada Shinyanga, nne Shilembo Mwanza, ya tano Mwagala Tabora, sita Dorasi Dodoma, saba Igunga Dodoma, nane Obeshi Manyara, tisa Oloshonyokie iko Manyara na 10 Mipotopoto nayo iko Ruvuma.